Savara, pole na safari.
Ah, alisali moja, hamna shida, nyinyi mashemeji, haina pressure
Hamna. Oh yeah. Oh yeah. Karibu sana Tanzania.
Asanteni sana, nashukuru man. Ah, hewa safi na yani nina shukrani sana kuwa hapa yani.
Tanzania imekuwa kama second home, sio?
Kabisa.
Na umekuwa unakuja mara kwa mara.
Ndio.
Hivi uje kufikiria siku moja uhamie Bongo na Savara?
Ah, lakini mbona nahamia na ni one hour away? Unajua unahamia mahali ambapo yani kuenda ni mbali, yani ni masaa mengi, lakini lisali moja.
Ni mbali.
Ah, hapo nasafiri hata siku moja. So Bongo ni kama yani ni karibu tu, ni mtaani. Yani karibu na kwetu. So nashukuru sana. So niko hapa na yani tuko salama na tunashukuru sana, tuko karibu, yani tuko tayari kuwatumbuiza na kufurahisha kila mtu yani. Bongo ni watu wetu yani. Karibu tu kidogo ni yawe Bongo.
Okay. Sawa, leo tumekuona umepokelewa na Barnaba.
Ah. Yeah.
Labda pengine mashabiki zako wa Tanzania, mashabiki wa Kenya watajiuliza Savara amekuja Bongo kwa ajili ya nini? Yuko na Barnaba. What's happening? Kitu gani kinaendelea?
Ah, nimekuja Bongo kwa sababu ya shughuli ya maana sana sana sana. Niko na ndugu yangu hapa anaitwa Barnaba. Tumefanya kazi safi sana, tunakuja kuwakilisha vizuri, tunakuja kushoot video, tunakuja kufanya matayarishi mazuri ile mpate yani kupata visuals ambazo zinaonyesha Watanzania katika heshima, inaonyesha Wakenya katika heshima na video ambayo inaonyesha ushirikiano katika wasanii wa Afrika Mashariki. So nimekuja hapa kufanya kazi na ndugu yangu ambaye ni shupavu sana, tunamheshimu sana kutoka Kenya, Barnaba, yani msanii ambaye amekita mizizi sana katika East Africa yetu. Ndio.
For how long umeisubiria collaboration kati yako na Barnaba?
Ah, imekuwa tumeongea kwa muda sana, tulikuwa tumeongea kwa muda sana, yani unajua ile wakati saa ingine unakuwa haupatikani, lakini Barnaba tumekuwa because he is a true artist. Na unajua mimi tangu enzi za Sauti Sol, yani tunajulikana kama true artist. So ambapo tunashirikiana na wasanii ambao wanajua kucheza instruments, unajua huu ni msanii yani, huu si kiki, huu ni msanii. So I'm very honored na tumekuwa tukisubiria hiyo kazi, tunaongea kila wakati, lakini ilikuja ikafanyika na tumefanikiwa sana kuja kufanya video, yani ni baraka tele, yani tunashukuru sana.
Unaposema Barnaba sio msanii kiki, ni msanii mwenyewe mwenyewe.
Ndio.
Tunaona wasanii wengi wa Kenya mnasema bongo sana kiki, bongo sana kiki. Na wewe unatuona hivyo kwamba wasanii wetu kiki nyingi?
Kiki ni part of entertainment, si kitu kibaya. Tusiongelee ni kama ni kitu kibaya. Ni kitu kizuri. Entertainment is entertainment. There's real music, there's TikTok music. Kuna mziki ambao yani unakita mizizi wa, yani unawasia wengi na kuna mziki tu ambao ni wa kucheza cheza. So all of them is entertainment. So chaguo ni lako. Hakuna mtu ambaye amesema ati kiki ni kitu kibaya. Hapana. Kama sanaa yako inaendana vizuri na kiki, ni biashara, we chukua hela yako enda.
Oh yeah. Okay.
Tutarudi kwa Savara kidogo tuzungumze na Barnaba.
For sure.
Okay, leo mgeni wako amefika na imani pia ulikuwa unamsubiri kwa muda mrefu, labda pengine ungependa kuambia nini mashabiki zako na mashabiki wa jamaa?
Nina furaha sana kumwona kakangu amefika hapa. We planned for so long, lakini tumefanya kazi nzuri sana ambayo kimsingi imetuleta hapa ni video na tunafanya na one of the best director. It's highest kuanzia audio, video, visual, everything it's under control.
Hey, hey.
Kwa hiyo unaweza uone haya mapokezi na kuonesha namna gani tumejiandaa kuwapa watu muziki mzuri. Na kama alivyokuambia Savara hapa, we are true music. Kwa hiyo tuna deliver vitu ambavyo vinapendwa kwenye muziki, vitafurahisha watu, vitaelimisha, but at the same time tunaendelea kuacha legacy vizuri. Kwa hiyo we are so happy and we are so excited. Na I say we're coming to shut down the internet, kusema ukweli.
Kabisa.
Watu wawe excited. Hii sio kitu ya mchezo mchezo.
Okay.
Yes.
Hii ni featuring, ni ngoma ya kwako au ngoma ya mshikaji?
Ni Barnaba featuring Savara, lakini pia kuko na Savara featuring Barnaba.
Sara featuring Barnaba.
Zote mnashuti Tanzania
Zote tu,
Ai.
na muda huu. Okay.
anytime chochote kina happen.
I love that.
Yes.
I love that.
Yes.
Back to you, Savara.
Ndio.
Nakumbuka last time tulikuwa tunapiga story na Bien akati ameachia Safari.
Okay. Okay.
Akasema Sauti Sol bado ni familia.
Yeah.
Hata Safari Savara amehusika kuiandika kwenye project ambayo umefanya na Barnaba.
Ndio. Yeah.
Member wenzako wa Sauti Sol kuna yeyote ambaye amehusika kuandika?
Uandishi yani unajua hata kuna maneno ambayo natumia ambayo yaliandikwa hata na Chimano ama BN kitambo, lakini si kama kwamba tulikuwa hapo pamoja. Ni kama mambo ambayo yani maono ama mawazo ambayo tumefikiria kitambo, alafu nakuja naweka kwa mziki wangu na Barnaba. So unapata yani influence ya Sauti Sol iko katika mziki wangu, katika damu yangu. So we will ever be a collaboration. Yani sisi ni familia moja yani.
Oh yeah.
BN akipaa, Savara akipaa, Chimano akipaa, Polycarp akipaa, sauti yote inapaa, Barnaba anapaa, Diamond anapaa, Kiba anapaa. Yani Afrika Mashariki, yani Swahili Nation yote inapaa. So kwetu ni ushirikiano, ni familia moja.
Uko na vibe, bruda.
Ati
Uko na vibe. Okay, umefika Bongo, Barnaba ndo kakupokea.
ndio.
Kuna msanii mwingine ambaye huwa unahakikisha ukifika Bongo lazima ukutane naye kwa sababu ni mshikaji wako?
Bongo na washikaji wengi bana, na AY kwanza ni legend wetu sana. AY really introduced us to Tanzanian crowd. Yani hata ukisikia Sauti Sol yote, AY ambaye ndio brother yetu mkubwa. Alafu niko na marafiki wengi akina nani? Akina Abdullah, akina Dulla Makabila. Kwanza niko na kibao.
Ndo unamuita Abdullah.
Niko na kibao na Dulla Makabila.
Cha Singeli.
Hata tusha shoot video.
Cha Singeli. Wow, that's nice.
Kwanza acha niseme kweli, yani nilipokuwa hapa nikishoot video ya Singeli, ndio ndugu yangu Dulla Makabila tulifanya kazi haraka tukamaliza, akanipatia heshima, akaniambia kuna mdogo wetu mwingine pia anataka kufanya kazi na wewe, mshike mkono tufanye kazi pamoja. Barnaba akanipigia akaniambia tushirikiane. So unaona huo ushirikiano.
Yes.
Kwa ni Dula ndo amewapa huo ushirikiano.
Dula ndo hata alinipa ushirikiano wangu.
Yes, ametuconnect for sure. For sure.
Sasa unaona ambavyo mziki wa East Africa unashirikiana, na hicho ndio kitu cha maana.
That's nice.
So kuna Dula, kuna Alikiba, kuna Platnumz, Harmonize imefanya naye ngoma, Jay Melody pia.
Yeah.
So na washikaji wengi sana. Hata I have a song with it's called what? Ila ule rapper wetu anaitwa nani?
Young Lunya.
Darasa.
Darasa.
I have a song with Darasa, we are even supposed to shoot a video.
Darasa, yes.
So niko hapa kushirikiana na nashukuru sana.
Wanawake hujafanya nao kabisa.
Nandy nilifanya naye kitambo, lakini sijafanya na wanawake wengi. Abigail Chams maybe, lakini hapana, siwezi danganya. Lakini nakusudia pia nitafanya. Unajua hauwezi fanya kila kitu wakati ni
Yes, wakati mmoja.
Yeah.
mpangilio, ni mpangilio. Alafu saa wakati huu niko na lazima nimpatie ndugu yangu heshima inayostahili.
For sure. For sure.
Yaani unafanya naye kazi exclusively, una make sure kazi iko salama, alafu unachomoka.
Okay, what's your comment kuhusiana na finale?
That's nice.
Finale.
Yeah.
Si ni finale tu. Azin hata umeisikia ni mwisho, ishaisha.
Na wewe mwenyewe uko kwenye video pale.
Imeshaisha.
Thank you.
Imeshaisha. Finale tuko finale yani.
Oh yeah.
Respect to my brother BN, respect to Kiba.
Yes.
Yeah, nashukuru sana nimekuwa part of you hata hiyo ngoma. So like I'm so happy to see mziki wa Afrika Mashariki unaanza kusukuma, na ndio maana tuko hapa. Mpaka ndugu yangu akaniambia tu lazima tuachilie video moto sana, kwa sababu lazima uwashe moto, wengine wanawasha. So tuwashe moto mziki wa East Africa wake kabisa.
Oh yeah. Kwa haraka haraka nakumbuka kuna situation ilitokea kipindi cha Chani na Zuchu aka-address kwamba hajalipwa pesa zake na akagusia kwamba hata nilikuwa naongea na Savara na management yake na yeye pia ni hivyo hivyo.
Niambie. Yeah. Okay. Ndio.
Mna ushikaji na Zuchu lakini pia ile situation iliisha.
Situation iliisha.
Yeah.
Na mi Zuchu ni mshikaji wangu sana, na samahani hata siku mention katika wasanii ambao nimeshirikiana nao. Zuchu ana heshima sana, tulipofanya kazi kwenye Chan, alileta vibe sana. Na katika mambo ya kutolipwa na kulipwa, mi management ndio na deal na mambo hayo. Mi na deal na sanaa.
Okay.
Yeah, so me I just deal with delivery of music. My management ndio na deal na mambo kama hayo, na huwa hata management yangu hainihusishi na mambo kama hayo kwa sababu haitaki kunikera na kunikasirisha. So about that story iliisha, the agency ililipa yani, na saa ingine pia katika mkataba, saa ingine pia wakati pia unaleta shida. So saa ingine pia ni vurugu ndogo ndogo, tusifanye yani iwe mambo kubwa sana. Ilikuwa kitu kidogo sana. And thank you Chan, thank you East Africa for making sure we are represented very well.
Oh yeah.
Thank you.
Kitu kikubwa kwa Watanzania?
Kikubwa.
Cha kuambia mashabiki zako wa Tanzania.